Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Gani msikilizaji wa Radio Kivu, karibu kwa mara nyingine tena kutegea sikio matangazo yetu. Muda umewadia kuweza kuletea uchambuzi wa habari zetu, uchambuzi ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu Baume Sadi Francois, nasaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Kala Jaden, na kukaribisha kwamba nasi hadi tamati. Karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu na kuwa ukipewa fursa ya kufuata habari muhimu za leo hii zinaletwa naye Sudi wa Sudi Valente. Unavalia namba gani?
Kwa siku ya leo mwenzangu Bomesa Di Francois anavalia nambari 7 kabisa mgongoni.
Bila shaka nafikiri umeandaa mengi.
Yes, na katika habari muhimu kama ulivyotaja, tuanze hapa katika mji wa Baraka na taarifa ambayo inasema kuwa mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Tobo Ngeta Masha wa zaidi ya miaka 70 ya kuzaliwa, mkaaji wa kata ya Mwandiga ya pili mjini Baraka, ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tariki 28 Oktoba mwaka 2024. Huko Minova ni kwamba shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi tarafani Kale linaomba kwa serikali ya jimbo kuwekea mkazo juu ya usafiri wa maji uwe bila madhara. Hivyo ni baada ya ajali nyingine ya boti ndogo kuzama mnamo usiku wa kucha siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya ziwa Kivu. Na huko Butembo ni kwamba walimu wa shule za msingi za umma mjini Butembo wametaja kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali itakapojibu kwa malalamiko yao. Hatua hiyo imekuja kupinga azimio lililochukuliwa na watetezi wao katika jimbo la kielimu la Kivu ya Kaskazini ya pili, ambao waliwataka walimu kurejea mashuleni tangu siku ya Jumatatu ya tariki 28 Oktoba mwaka 2024. Na mwishowe ni huko Kongolo, mtu mmoja kufariki, wengine wengi kujeruhiwa pamoja na paa za nyumba na shule mbalimbali kuruka. Hayo ndiyo matokeo ya mvua kali iliyoshindikizwa na upepo iliyoripotiwa ndani ya vijiji mbalimbali vya tarafa ya Kongolo jimboni Tanganyika. Mwenzangu Bomesa Di Francois na la ziada naweka nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valente. Na hivi sasa tujikite katika undani wa uchambuzi wetu, tukianzia ndani ya mji wa Baraka ambako mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Tobo Njeta Masha Pelecho wa zaidi ya miaka 70, mkaji wa Mwandiga ya pili, ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa siku ya kwanza kuamkia siku ya pili hii ya tarehe 29 Oktoba 2024. Katika mazungumzo na redio yako, Msambia Elias, mwanamemba wa familia, amesema marehemu ambaye alikuwa ni mganga wa matatizo ya wanawake alijielekeza chooni usiku wa saa 2. Ghafla walisikia risasi na kumkuta tayari amefariki kama anavyoeleza.
Ilikuwa mu ma 19h après avoir kula, mama akabeba kikopo cha kuwese akaenda kuwese. Après angali kule kuwese, ndo sie pale tulikuwa na bakia nje kumeza ya kula, tukasikia risasi, hatukujua inalia wapi, tukasambaratika kuingia mnyumba, donc quartier ilikuwa alerte. Après un certain temps tukatoka nje, mwile chakula walikuwa na mchunga toe kwanza kuwese ndo waendelee kula, ikabidi tutafutane. Njugu wangu akakuja mpaka kuwese kukuta mama aisha kuwa marehemu. Donc ile ndio ilikuwa hali ana ndio ilipitika tu, pigwa risasi na watu wasiojulikana, hakuna conflit entre nous juu mimi ni mtoto wa kaka yake. Yeye alikuwa mganga wa asili, alikuwa accoucheuse traditionnel, ndio ilikuwa makazi yake tu kuzalisha banamuke vumadamada vile. Ujumbe kwa serikali ni kwamba sisi ambao tumeachwa kupitia kitendo hiki ambacho akijapitisha hata desmen kwa mdogo yake kufika kwake na pita, ningesi serikali labda Ulinzi wa sisi tumebakia, peut-être inaweza endelea endelea, tujui hakuna conflit yoyote. Tungeomba usalama zaidi, ulinzi zaidi wa familia ambayo imeachwa. Ndogo yake naye aliingiliwa usiku na watu wasiojulikana, na mpaka hivi ako hospitalini Mshimbaki, wakamupiga sana hadi mkono kuvunjika, mkono wa kuume na mipanga kwenye kichwa.
Naye Demope Mustafa, kapita wa Mwandiga ya pili, ameomba vyombo vya usalama kuzidisha mbinu za ulinzi, hasa kuongeza askari polisi katika eneo lake kama alivyozungumza nasi.
Ni hali ya kusikitisha sana kwa sababu hiki kitendo muhimu Mwandiga yangu ya pili, taweza kusema ndio mara pili tena hivi. Nitaweza nikasema kama ni hali ya kusikitisha juu raia apendage fujo fujo, kubukuzwa bukuzwa. Hapana, raia anapendaga usalama, usalama alale kabisa na usalama na alamke na usalama. Hii hali imetufikia muda wa saa 2 na nusu hivi. Mama tuseme alipigwa, hakuingililiwa kwa sababu ni mtu mwenye alipigwa nje na kafia nje. Alikuwa mtu mwenye anaingia kuwese, mtoka kuwese ndio mkutoka yake ndio akapigwa risasi na mtu asiyojulikana. Teza nikasema kama kwa vitengo vya usalama nitaweza nipenda vinizidishie usalama zaidi, kwa sababu bila usalama hakuna kuishi. Nitaweza penda FARDC pamoja na polisi na watoto wetu wenye tuko nao wa CNPSC na vingine vitengo mbalimbali na watu wa security wafanye nguvu sana, wafanye nguvu sana ili watu wawe na amani, watu na amani. Teza nikafurahia sana kama vile polisi umu mwangu, polisi ni ndogo, polisi ni ndogo sana sana tena sana. Hapana, iongeze vikosi vya polisi kwa sababu polisi ndio rafiki yake na raia. Hicho niteza nikapenda hicho.
Tujielekeze huko Minova ambako shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi tarafani Kalehe linaomba kwa serikali ya jimbo kuwekea mkazo juu ya usafiri wa maji uwe bila madhara. Hivyo ni baada ya ajali nyingine ya boti ndogo kuzama mnamo usiku wa kucha siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya ziwa Kivu. Akizungumza na Radio Kivu, Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia pa Minova, ameonyesha kuwa boti hiyo ilikuwa ikitoka Minova kwenda mjini Bukavu, ghafla ilipambana na upepo na kuzama papo hapo kama anavyoeleza.
Mtumbu moja ukitoka Minova kuelekeza Bukavu siku ya Mungu saa 12:30 uliweza kuzama huko Kasunyu ndani ya maji ya Mubimbi Kasunyu. Watu ambao walikuwa ndani ya mtumbu huu, watu 10 waliweza kuokolewa kupitia msaada wa wavuvi, wakaaji wa Kasunyu na watumishi wa serikali ambao walikuwa. Tunashukuru wote ambao waliweza kuintervenir ili kuokoa maisha ya watu hao. Ila biashara na mtumbu iliweza kuzama ndani ya maji na mpaka saa hizi bado kuonekana, utafiti unaendelea. Kuvaa sauvetage na kuheshimu mezire zingine iliweza kusaidia pia kwa kuokoa maisha ya watu hao, ila tunaomba wakuu viongozi kuweza kuheshimu mipango ya serikali ambayo kwa tena wakuu viongozi tangu Kinshasa na niveau provincial na niveau local, sababu itaweza kusaidia kwa kulinda maisha ya watu hata vitu vyao. Tunakumbusha pia ahadi ambayo rais aliweza kutupatia wakati boti iliweza kuzama huko Mukwija na zaidi ya watu 115, na wakati rais amefika huku ametuahidi keda costage ine na bato ine, tatu kati ya keda costage hizo zimejengwa na moja ya Minova haijajengwa bado. Tunaomba pia kutusaidia na kutuma bato hizo ili ziweze kuepusha kuzama kwa watu na vitu, sababu wakazi wa Minova na kando kando wamepoteza mali yote, ushuru wote umepotea ndani ya bahari sababu ya kusafiri kupitia boti. Na naomba wakuu viongozi kuendelea kutia mesure na kusanctionner kila agent de l'etat ambaye hata heshimu kanuni ambazo wakuu viongozi wanatia. Tunaomba pia waendelee kupiganisha tracasserie ambayo inakuwa kuporwa Minova.
Katika sekta ya elimu, kazi za shule zimerejea mjini Goma tangu Jumatatu baada ya miezi miwili ya mgomo ya walimu jimboni Kivu Kaskazini. Walimu wanaeleza nini kisha kurejea kwao mashuleni? Stewart Chuma kutoka Goma na ripoti kamili.
Zaidi ya mwezi mmoja na walimu wa mashule za msingi jimboni Kivu Kaskazini kuwa katika mgomo ili kuomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuboresha maisha yao ya kawaida. Kazi za shule zimerejesha tena katika shule zimoja za mji wa Goma tangu Jumatatu tarehe 28 mwaka 2024. Walimu hawa wasema kama miezi mitatu serikali haitajibu kwa mahitaji yao, watarudi tena katika mgomo. Lakini wazazi wa moja wa mji wa Goma wafurahishwa na kitendo hicho, kwani watoto tena wamerudi mashuleni. Wameomba serikali kupunguza mshahara ya wanabunge wa moja ili kuweka walimu katika mazingira mazuri.
Kisha miezi 2 watoto walibakia kunyumba, si wazazi tulifadhaika tu sana, lakini leo tunashukuru Mungu juu banatusikilia huruma, wanasaidia watoto waingie kumasomo.
Tunaweza ambia serikali, Mungu awasaidie, zile franga wanapatia ba député bapunguze kuzile franga bapatie walimu. Kitu kia kwanza mu maisha ni akili. Mwalimu sana patia mtu akili njole anakuwa député. Mwalimu angemfundishaka angelikuwaka député. Ile franga biko bapatia ni ya kidogo juu ya kupanga manyumba, kusomesha watoto wao kuma privé kule kuma université na kulipa hopitali. Habana mabo, habana lolote, ni ile mshahara ya leta njo talipa hopitali, njo talipa nyumba. Antuka tunasema leta itusaidie iongeze mshahara ya walimu.
Mgomo wa walimu uliweza komeshwa katika mji wa Goma ni tangu weekend iliyopita. Ilikuwa ni katika kikao kilichoendeshwa na walimu baada ya miezi moja walimu kuwa katika mgomo. Goma, Stiware Chuma, Radio Kivu Baraka.
Salia katika habari hizo hizo, msikilizaji, tukujuze pia walimu wa shule za msingi za umma mjini Butembo wametaja kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali itakapojibu kwa malalamiko yao. Hatua hiyo imekuja kupinga azimio lililochukuliwa na watetezi wao katika jimbo la kielimu la Kivu Kaskazini ya pili, ambao waliwataka walimu wao kurejea mashuleni tangu Jumatatu ya tarehe 28 Oktoba 2024. Mengi zaidi naye Zangos Movies wa Kapuni kutoka Butembo.
Hata kama umoja wa masindiketi za walimu katika jimbo la Kivu Kaskazini ya pili ya masomo ilitangaza Jumapili 27 Oktoba kwamba mgomo utakomeshwa, na hii baada ya kikao kilichofanyika hii Jumapili na ambacho kuna kamati iliyotoka Kinshasa ilihudhuria. Walimu katika mji wa Butembo, wanamemba wa SYECO wasema wao hawapo tayari kusitisha mgomo. Katika kitangazo chao cha hii Jumatatu 28 Oktoba, walimu wanamemba wa SYECO wasema kwamba hadi sasa serikali imeziba masikio na kutokujali dukuduku zao. Ni kwa hiyo SYECO haikuhudhuria kile kikao kilichofanyika Jumapili 27 Oktoba katika mji wa Butembo. Bwana Benito Mwaso ni katibu mkuu wa SYECO Butembo. Huyu hapa.
Wakati wamesema tulikuwa ba signataire ba communiqué ya kusema grève inaisha na mwalimu aende shuleni, ile hatutaitika, kwani tuko hapa na mwalimu, tumekuwa wengi wengi, mamia na mamia tuko na mwalimu hapa. Alafu kusema mie nilikuwa mmoja wapo wale wamesinye ile communiqué, sijui sikukuwa na mwile réunion namna gani mie nitakuwa mmoja wa wale wamesinye na siko pale. Ni mwalimu tunamheshimu sana, ni ule ule mwenye alisema naingia kwa grève, ni ule ule mwenye atasema grève inaisha. Alafu mwalimu tuko naye hapa. Mwalimu ulisema grève inaisha. Sasa mumesikia mwalimu ye peke peke hakusema grève inaisha. Nani atasema grève inaisha na mwenyezi grève na anasema haiishe? Alafu siye hatujui vile.
Muda ule ule kamati iliyotoka Kinshasa na kuja mjini Butembo ili kuzungumza na walimu pamoja na kiongozi mkuu wa masomo jimboni Kivu Kaskazini ya pili. Hawa walikubali kuwasamehe walimu wote ambao walikuwa wameandikiwa vibarua vya kuwafukuza kazi kulingana na mgomo unaoendelea. Butembo, Nzankosu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Huko Rutshuru ni miaka 2 sasa tangu waasi wa M23 wateke eneo muhimu za tarafa ya Rutshuru ikiwemo Kiwanja na eneo zingine ndani ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Kwa jambo hilo, Notable Aime Mukandambusa ameomba serikali kuu ya Kinshasa kuangalia namna adui anavyoendeleza kutawala katika ardhi ya kuangalia namna ya kutokomeza adui kwa jinsi anavyoendeleza kutawala katika ardhi ya DRC. Kwa mujibu wake ni kwamba kwa sasa waasi wa M23 wanateka eneo mbalimbali na hivyo kujikuta karibu kuenea mkoa mzima wa Kivu Kaskazini, jambo ambalo linaleta huzuni mwingi kwa Wakongomani. Huyu ameongeza kuwa kamwe mambo ya mazungumzo kuleta amani juu ya mzozo huo.
Imekuwa miaka 2 sasa mji wa Kiwanja na Rutshuru Sandre na migini ingine ya pembeni na imekuwa inamekamatiwa na wajeshi wa Rwanda M23, na tunajulisha kama ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 10, na leo hii ni miaka 2 imepita. Tunatoa mkono wa pole kwa watu ambao walipoteza watu wao ndani ya vita pa Kiwanja na Rutshuru Sandre, na vile vile pole kwa watu wanaoishi chini ya uongozi wa wahuni wa M23 pa Rutshuru na Kiwanja. Na tunajulisha tu gouvernement kama mwanzoni tulikuwa tunawapatia piste de solution gisi ya kumaliza vita, gisi ya kurudisha adui, lakini kwa leo tunashangaa adui ambaye alikuwa hata haenee ndani ya territoire moja ya Rutshuru leo ameenda ndani ya territoire zingine kama vile Nyiragongo, Masisi, Lubero na Njouleko na Vase Walikale bila mtu wa kumushimamisha. Ni kusema hii inatusitiza sana kuona wanabunge ambao walikuwa reconduit Rutshuru Masisi wamenyamaza, hawasemi kitu. Wanabunge wa Nord Kivu ambao wanajua hali tunayopitia wamekimbia Kinshasa, hata kama ni huko wanatumikia, lakini wananyamaza. Hiyo ndio shida kubwa sana. Ni kusema wakongomani tuwalamuke, kwa sababu inji inakuwa kila siku ni migini inaendelea, hatujue lengo ya adui kama anapanga nini, lakini ni kujulisha tu kama hii mambo tunapitia leo hata Rwanda waliipitia. Hii mambo ya maakoro ya Luanda au wapi Nairobi, Wanyarwanda nao waliipitia Arusha, na Arusha hakukutoka kitu, ilikuwa ni kutoka huko Habyarimana wakamuua, na leo Wanyarwanda wenye walikuwa Rwanda hiyo mawakati wanateseka, wanawindiwa na wanatafutiwa mahali kote duniani. Ni kusema na sisi Wakongomani ambao tunaangalia hiki kitu kama mchezo, kesho tunariske kuangalia tuko na sie kwenye wale watu walifikia, kwa sababu adui ambaye alifanya hiyo vitu huko ni ule ule ambaye anaendelea kufanya balkanisation ili Kivu iweze kuingia kwenye ngambo ya Rwanda. Tufungue macho wa Kongomani na vile vile wakuu viongozi tunawaomba wafanye nguvu yote vita ishe, ili milioni ya wakimbizi ambayo inakuwa ndani ya makambi, milioni ya wakimbizi ambao wanakuwa na ulemavu waweze kuona gisi ya kurudia kwao, waende watumike kazi, waende waishi ndani ya migini yao ya kawaida.
Hivi sasa nampisha Omari Makelele Ozil kwa kutuletea habari za michezo.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Baomesadi Francois. Leo katika habari za michezo nikiwa na namba 9 mgongoni, tuanzie na habari za hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba ligi kuu kabambe katika nchi hii itaweza kutimua vumbi mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo, ambako majira saa 8 kamili vijana wa AS Malole watawapokea vijana wa FC Tanganyika ya kule Kalemi, na vijana wa Chinkuku majira saa 9 kamili watakipiga dhidi ya AS Simba, na vijana wa Groupe Bazano watawakaribisha vijana wa Don Bosco majira ya saa 10 kamili za jioni. Vile vile timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya wanawake waliweza kucheza mechi ya kirafiki mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo katika uwanja wa Martyrs kule Kinshasa dhidi ya timu ya taifa ya wanawake ya Uganda, na hivyo Leopard Dam kuweza kupokea kipigo cha mabao 2-1 katika uwanja wao wa nyumbani. Na kunako habari za majonzi huko katika nchi ya Zambia ni kwamba wachezaji 7 wa klabu ya Chavuma Town ya huko nchini Zambia wamefariki dunia huku wengine 12 wakijeruhiwa vikali kwenye ajali ya basi wakati wa kikosi hicho kikielekea kunako mechi ya ligi kuu ya hapo nchini Zambia daraja la tatu kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ya Zambia. Kutokana na habari hiyo, rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe ametuma salamu za rambirambi kwa familia na shirikisho pia la soka la Zambia kwa kuweza kuwapoteza wachezaji hao muhimu katika nchi hiyo ya Zambia.
Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba kisha mchezaji wa klabu ya Manchester City na wa timu ya taifa ya Uhispania Rodri kuweza kupewa taji la mpira wa dhahabu mwaka 2024 2025, hatimaye mkuu wa idara ya kuandaa tunzo hilo ya Ballon d'Or Mfaransa Vincent Garcia amevunja ukimya wake na kuamua kuongea yote yaliyotokea usiku wa kuweza kutoa tunzo hilo la Ballon d'Or. Hapa nanukuu maneno yake Vincent Garcia, anasema hivi: viongozi wa klabu ya Real Madrid walinitafuta sana kwa kunipigia simu na kwa jumbe fupi katika kujua kama mchezaji wao Vinicius Junior ndiye ambaye atakuwa mshindi wa tunzo la Ballon d'Or mwaka huu. Sikujibu chochote, na ndiyo sababu kuu ya wao kuona kama kuna wizi ambao umefanyika, ila nahakikisha kuwa hakuna wizi wowote ambao umefanyika. Tuliweka wazi kwa timu zote ambazo wachezaji wao wanashiriki tuzo hizi kuwa hakuna klabu wala mchezaji atakayepewa taarifa ya kuwa nani atakuwa mshindi kabla ilivyokuwa hapo awali. Mwandaaji huyo aliendelea kusema kuwa habari za mitandaoni zilichangia kuwaaminisha watu wa klabu ya Madrid kuwa Vinicius Junior ndiye atakuwa mshindi. Sisi tunafanya kazi kwa uhodari na tunajua nini ambayo tumefanya. Mshindi wetu ni Rodri Hernandez na tunayo furaha juu yake, alimalizia kusema Vincent Garcia, mkuu wa idara ya kuweza kuandaa tunzo hizo za Ballon d'Or katika nchi ya Ufaransa. Tukumbushe kuwa katika tunzo hizo za upanaji wa Ballon d'Or hakuna mtu wala mchezaji wa klabu ya Madrid ambaye aliweza kushiriki kunako sherehe hizo. Naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omari Makelele Ozil. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, acha nikumbushe kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari za Radio Kivu ambazo zinakujia kutoka kwenye 93.0 FM mjini Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Huko Kongolo, mtu mmoja kufariki, wengine wengi kujeruhiwa, pamoja na paa za nyumba na shule mbalimbali kuruka. Hayo ndiyo matokeo ya mvua kali iliyosindikizwa na upepo iliyoripotiwa ndani ya vijiji mbalimbali vya tarafa ya Kongolo jimboni Tanganyika. Habari hii imehakikishwa naye sultani mkuu wa mahali ambaye amesema kwa sasa hali ya kiutu ya wahanga si yenye kuridhisha, kwani wengi wao wamebaki bila makazi. Hivyo ameomba serikali ya Kinshasa pamoja na ile ya jimbo pamoja na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada ili kunusuru maisha yao, kama alivyozungumza na mwenzetu wa huko Kongolo Shaban bin Ibrahim.
Nilikuwa na kutafuta, malheureusement nilikuwa face, haikuwa réseau muvili, ilikuwa pa 16 heures, ikaanza kunyesha, ikaangusha majiwe, ilikuwa na yala mabafa majiwe hii ya yule ya hanga mkuyala mabafa ifa scandale Kasanga, kanisa kuanguka, ikaangusha radi Nonge, mtoto moya hapa sasa leo naenda kumuzika. Alifia alikuwa munani kumasomo magharibi mkucheza kabumu na wenzake, radi kamwangukia. Tumeenda Kasanga, kanisa ilianguka, manyumba kuanguka. Tumeenda Kimwanga, nilienda kuvisiter kule, masomo ilianguka, kanisa ilianguka, kuharibisha vitu mingi. Alors ndiyo scandale ilifanya scandale hapa kwetu, ilibeba tu partie ya Kibera mpaka Chonde, manyumba iliharibika totalité. Tulipata makanisa ine, masomo mbili, tatu, maécoles tatu Kasanga, Kimwanga maécoles mbili, Kasanga maécoles mbili, na manyumba ya batu ilikuwa ine. Balikuwa bablessés ni Kasanga, benye balipata makuu ya mabriques balikuwa blessés ni Kasanga, batu bawili. Tena ile saa wakati mvuli kunanyesha Kiboja, nyumba moja ikalungula tu hivi na moto yenyewe haikujulikana inatoka wapi. Kiboja na kukulungula nyumba moja ile saa wakati mvuli kunanyesha. Ni maajabu sana. Na masombe miti yote ilitoka mayani, masombe sijui batu wakaanza kula ya wapi, ilibebewa na ile majiwe ilianza kuanguka kuvunja mayani yote, kuacha miti tu bwima bwima.
Huko Kalemi katika jimbo hilo hilo, wafanyakazi wa zamani wa kampuni Filtizaf hapo Kalemi walipiga kambi au sit-in mnamo Jumanne hii mbele ya mlango wa kampuni hiyo kwa kuomba division jimboni ya kitengo cha Abita kuondoka ndani ya upango wa Filtizaf. Olombwe DJ Doctor toka Kalemi na ripoti kamili.
Wanakuwa ni wazee wa kiume pamoja na wa kike ambao walikuwa wanafanya sit-in kama na hii siku ya leo mbele ya mlango wa kuingilia kwenye kampuni hili Filtizafe. Kati yao wamama kuna kuweko wajane, mayatima pamoja na wafanyakazi wa zamani wa kampuni la Filtizafe. Anakuwa analenga kumiliki tena uwanja wa kampuni kama na hiyo ambayo kwa leo inakuwa chini ya uangalizi wa division jimboni ikihusika na masuala ya makao Habitat.
Mama Bebe Madanganyo alisha kutoka. Maire de la ville anakuya leo, anaingia mule ndani, anamulomba masoubassement, ana na document hata moya. Ni haya kuona madivision yetu ya Mtanganyika iko natumika bila masoubassement, mkutesa wazazi sa vile haba. Sie tunabakia hapa jusque tard, malaika wa mwisho matabakia mbinguni ataya kutusaidia hii kazi. Donc tunasema mama Madanganyo na division mutoke kwa upole, itakuwa haya paske sisi tunabaki hapa kwetu Filtizafe jusque wakati yenyewe batamiletea ordre ya kumidéguerpir mweye kisi. Donc Mungu iko na sisi na maire de la ville tunamshukuru kwa sababu alikia ye mwenyewe kujiimprégner na situation insuffisance yenyewe iko na accusé hii division ya habitat.
Meya wa mji wa Kalemi David Mukeba Mbombo, ambaye alikuwa anashuka nafasi hiyo kwa ajili ya kutuliza hali kama na hiyo iliyokuwa na tanda nafasi hiyo, alikuwa anaomba pande zote mbili kufanya maujumbe na kujielekeza kwenye ofisi lake mnamo Alhamisi ili kujadili kuhusu swala kama na hili. Juhudi zetu zote za kukutana na kiongozi wa division jimboni ikihusika na masuala makao kwa ajili ya kupata mwangaza kuhusu kesi kama na hii haikuwa narahisishwa na baadhi ya vikosi vya askari polisi vilivyokuwa nafasi kama na hiyo. Kesi ya kampuni hii Filtizafe inakuwa nachukua mkondo mwingine, wakati ule division jimboni ikihusika na makao inakuwa natupilia mbali pendekezo la bunge la jimbo la Tanganyika pale ilikuwa naiomba kusimika kwanza harakati ya kumiliki upango kama na huyu wa Filtizafe, na hiyo ni kwa kusubiria kuingilia kati kwa viongozi kutoka Kinshasa. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Nayo maelfu ya waumini wa kanisa la RTC tarafani Moba wameshiriki kwa muda wa siku mbili mkutano wa maombi uliokuwa umeitishwa na askofu wa kanisa hilo kwa lengo la kuwataka kuishi kwa amani na upendo. Kutoka Moba, mwanaripota wetu Isidore Kashulwe anaangazia mengi.
Moba umefanya nini? Damu ya ndugu yako kaka na dada inalia toka duniani hadi kwa Mungu wa milele. Mwanzo 4 mstari wa 9 hadi 10 ni tungo uchaguliwa kwa ajili ya mkutano wa maombi na wadua kuandaliwa Oktoba 26 hadi 27 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Kindhungi Mobapor na askofu wa kanisa la ATRC Kasongo Kasongo Edmo. Wakati wa hayo maombi na dua, askofu wa kanisa la ATRC amerejea kwa ajili ya hali ngumu inayopitia tarafa ya Moba kwa muda huu, hususa upungufu wa usalama. Kuzungumzia juu ya upungufu wa usalama, Kasongo Kasongo Edmo amegusia visa vya uhalifu, mauaji, ubakaji ambao wanawake na watoto ndio waathiriwa zaidi, unyanyasaji, unyang'anyi na visa vya wizi ambao wananchi wa Moba ndio anga vinazidi kuendelea na kudumu. Kwenye hayo maombi na dua, Kasongo Kasongo Edmo amepitisha ujumbe huo kuwataka watu kuacha wivu, fitina, chuki na kuishi upendo.
Naona kama tumefanya maombi ni juu ya Republique Democratique du Congo, nchi ya Congo, province ya Tanganyika na tarafa yetu ya Moba, sababu kunaonekana vraiment damu iko inamwangika ya watu wasiokuwa na hatia kiolela, na njoo Mungu alinionyesha kama ile damu iko inalia mbele ya Mungu, na badala ya hapo kutakuwa mambo mengine, Mungu asema nasirika, na ndio maana niliorganize hii mkutano, sababu nimeona ndani ya watu hakuna tena upendo, ndugu na ndugu wanachukiana bure, taifa na taifa inachukiana bure, rafiki na rafiki wanafikia fasi moja wanachukiana, kunakuwa ile matatizo ya fitina. Wakati kunakuwa fitina, kunakuwa kasirani, na kasirani inaanza kuwa kwa mtu pasipo sababu. Ni hapo sasa mauaji yanatokea. Jumbe wa kanisa la ATRC tunakijua kama kanisa lolote ni partenaire wa leta, anapaswa kutumika bega kwa bega na serikali. Kile ambayo serikali anataka ndio kile kanisa inataka kufanya. Kwa kuwa serikali iko inatangaza amani, upendo, umoja, masikilizano, ni hapo kanisa la ATRC nayo imejiunga na serikali kwa ajili ya kufanya upendo, umoja na maendeleo pamoja na serikali.
Udongo wa Mwindi unabaki uwanja wenye kutereza, ambapo siku haipiti bila mtu kuuawa na wengine kulazimishwa kuyahama maeneo yao na majangili ambao viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanalalamikiwa kubaki tofauti na pasipo kuchukua hatua yoyote ile kwa ulinzi wa watu na mali yao. Udongo mwingine unaokumbwa na hali ya kusikitishwa ni Lungulungu, Kasokota, Malibu, Mazonde, wote katika nchi ya Kansabala iliyoko kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Tutamatishe uchambuzi huo na habari za kitaifa. Wafanyabiashara nchini Burundi wamepongeza mkutano wa kilele cha wanachama wa COMESA kufanyika nchini humo. Wanachama wa COMESA wameeleza nini katika mkutano huo? Ripoti yake Bukuru Elias Daniel kutoka nchini Burundi angazia zaidi.
Wafanyabiashara nchini Burundi wamepongeza mkutano wa kilele wa COMESA kufanyika nchini Burundi, lakini wakidai kuwepo kwa vikwazo mbalimbali wakati wa kufanya biashara katika nchi wanachama, hasa katika miji ya Mulongwe, Uvira, Luningu, Sange, Kamanyola na Kavimvira nchini DRC. Nchini Kongo, hata kama ni kidogo, lazima utasimamishwa na unapaswa kulipa pesa, na tunasimamishwa na watu mbalimbali.
Aza yigira umushefu. Urashobora no guhura n'umuntu kandi utayamuhaye wirirwa ngaho. Ntashobora kubwira gusa duhaye amafaranga gusa, kandi nta rupapuro baguha rwemeza. Uratanga amahera menshi gose, kila muntu wese aza yigira umushefu.
Kila mtu anajifanya ni kiongozi, na unaweza kukutana na mtu na usipolipa unashinda hapo hapo, na hakuna nyaraka yote unayopewa inayoonyesha kama ulilipia.
Urashobora no guhura n'umuntu akaca kuhagarika ibidandazwa ngo zana amahera kandi utayamuhaye wirirwa ngaho.
Katika Wizara ya Biashara, Viwanda na Utalii, Waziri Chantal Nijimbere amewatia moyo wafanyabiashara akieleza kuwa majibu ya changamoto hizo yatatolewa Oktoba 30 mwaka huu katika mpaka baina ya Burundi na DRC.
Mu Burundi tukazoyitanguza ku itariki 30 ukwezi kw'icumi n'umwaka nyene ku mupaka wo mu Gatumba hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
Vibali vya kibiashara vitaanzishwa tarehe 30 za mwezi wa 10 katika mpaka wa Gatumba unaoigawa Burundi na Kongo, na wafanyabiashara wanaotumia mtaji usiozidi dola 2000 kwa siku itakuwa ni fursa kwa ajili ya wao, maana kila kitu kitafanyikia hapo, ikiwa ni pamoja na kuokoa muda na kufanya biashara kwa urahisi.
Ubu abakora urudandazwa njabukambibe tarenze amafaranga 2000 vy'amadolari ku munsi bazoheza boroherwe kuko bazogira amadeclaration bakoresheje iyo procedure ibafasha kutamara umwanya munini no gushobora kujabukana ibidandazwa vyabo vyoroshe.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake Bukuru Elias Daniel ndipo tunatamatisha uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo. Msikilizaji, ni kushukuru sana ambao umenitegea sikio. Nimshukuru vile vile Jean Makelele Kalajaden aliyekuwa kwenye ufundi wa mitambo. Sitokosa kushukuru Sudi wa Sudi Valente aliyekuwa aliwasomeeni habari muhimu leo hii, pamoja naye Omari Makelele Uzile aliyekuwa kwenye dondoo za michezo. Mimi ni Baomesadi Francois, mtangazaji wako wa siku. Sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.